Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo leo ameitumia sikukuu ya uhuru kwa kutembelea na kukagua ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Kisarawe na kueleza kuwa ujenzi wa shule hiyo unakwenda kupunguza adha ya wanafunzi kutembea umbali mrefu na kuepukana na changamoto zinazowakabili wakiwa njiani.
Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na mimi nimetumia fursa hii kuwapongeza kwa kupokea mradi huu wenye thamani ya shilingi milioni 700. Tunakwenda kujenga vyumba vya madarasa 8, tunakwenda kujenga vyumba vya tehama, jiografia, tunakwenda kujenga matundu ya choo yasiyopungua 16, tunakwenda kujenga nyumba za walimu. Kwa kweli tunakwenda kujenga shule ambayo kweli itatoa taswira mpya ya elimu katika wilaya yetu ya Kisarawe.
Watoto wake wanatembea umbali wa takriban sio chini ya kilomita 15 kupata shule za sekondari. Kwa maana shule ya sekondari wanayokwenda hapa ni shule ya sekondari Chanzige ambayo iko kata ya Kisarawe au shule ya sekondari Kimani. Kwa hiyo ukiangalia huo ni umbali mrefu sana.
Tunatarajia takribani ndani ya miezi mitatu kama si miwili tutakuwa tayari. Tunatarajia kama hapatakuwa na dharura yoyote ya kihali ya hewa, tunatarajia majengo yetu yatakuwa yameshatimia.
Awali Jokate Mwegelo alipata fursa ya kushiriki katika ujenzi wa chumba cha darasa katika shule ya sekondari Janguo iliyopo katika kata ya Msanga na kuonesha mfano wa kuchimba msingi, huku akichangia shilingi milioni 15 kama sehemu ya kuunga mkono wananchi waliojitolea shilingi milioni 5 na nguvu kazi kwa ajili ya ujenzi wa chumba cha darasa katika shule hiyo.
Tumeanza hapa kuchimba msingi. Kwa hiyo ofisi yangu itachangia milioni 15 tumalize hili darasa. Kwa sababu sisi tunachokifanya ni kuunga mkono jitihada za wananchi.
Ni kweli shule yetu ina changamoto za madarasa, ina changamoto kubwa ya madarasa kwa sababu kasi ya idadi ya wanafunzi wanaofaulu kwenye shule za msingi kwenye kata hii imekuwa ni kubwa sana.
Kwani tulikuwa na milioni 5 na hivi sasa mkuu wa wilaya ametuahidi atatuongezea milioni 15 ili darasa liishe.
Msaada aliotusaidia na mpaka alipofikia kwa nguvu ya wananchi tulioifanya, na yeye msaada wake ulipofikia, tunashukuru mpaka tarehe 30 jengo letu la shule ya sekondari Janguo litakuwa limekamilika.
Ahmad Nandonde, EATV, saa 1, Kisarawe, Pwani.